5 ya Julai 5 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele cha Soma Magazeti. Langu jina naitwa Aklem Kumbata. Kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Ya Mwema Muungwani Kitendo, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Na moja kwa moja katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni vita ya madasi DC hapatoshi, sababu ni kila mmoja kujiona mkubwa kwa mwenzake, kisa mteule wa rais. Waziri Kairuki afichua kesi za migogoro kuhusu vigogo hao. Majaliwa aonya kutunza siri za serikali, kuacha kukesha mitandaoni. Lakini kwa upande wa kauli ya Angelina Kairuki, waziri TAMISEMI amesema kuanzia sasa watakaoshindwa kubadilika, nasema kuwa siwezi kuwavumilia, tutakwenda kushauriana na mamlaka zilizowateua. Tutaangalia akaunti zenu kwenye mitandao, pia hamfanani kama viongozi. Habari hiyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini Rostam Aziz aomba msamaha majaji watoa kauli. Habari hiyo katika ukurasa wa 3. Lakini mateso makundi maalum yatozwa bili hospitalini. Habari pia katika ukurasa wa 6 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Vyombo vya habari vyapewa kazi ya kukinadi Kiswahili. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili. Lakini pia sababu ya walimu kukimbia CWT, serikali yatajwa. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili. Na Dr. Mpango ataka elimu ya matumizi ya fedha kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 8. Na utekelezaji wa bajeti waanza AU waipiga jeki, kiandikwa hivyo pia habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini habari picha inaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akishuhudia katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu Emmanuel Mwamba kulia na balozi wa Umoja wa Ulaya Manfredo Fanti wakitia saini mikataba mitatu ya msaada uliotolewa na umoja huo katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma jana. Ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Muonekano wa gazeti hili kwa siku ya leo, basi nipaswa kando gazeti hili, na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni Samia aishukuru AU bilioni 455 za miradi, apongeza ongezeko biashara, aziombea mkopo TADB, TIB kupaisha BBT, na serikali yapata bilioni 140 nyingine kusaidia bajeti ya mwaka 2023 2024. Nasema Rais Samia Suluhu Hassan akishuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya msaada uliotolewa na Umoja wa Ulaya yenye thamani ya shilingi bilioni 455.09. Mikataba hiyo imetiwa saini na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Mipango Dr. Natu Mwamba na Balozi wa Umoja wa Ulaya nchini Manfredo Dodoma jana. Ikiandikwa hivyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wizara yapongeza viwango weledi TSN, habari katika ukurasa wa 4. Lakini TRA yamshukuru Rais makusanyo trilioni 24, pia habari hiyo katika ukurasa wa 20 na ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo. Serikali yaonya taasisi za dini usajili maadili, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo. Rostam aomba razi majaji mahakamani, habari hiyo pia katika gazeti hili. Lakini Majaliwa atoa maagizo utendaji wilayani, habari katika ukurasa wa 2. Aongoza mamia kuaga mbunge aliyegongwa na trekta, pia ikiandikwa hivyo katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ajali ya ua wanne wa familia moja, habari katika ukurasa wa 6. Lakini bei ya petroli diesel ya shuka, pia habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na Dr. Mpango, pelekeni huduma za benki vijijini. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na muonekano wa gazeti Habari Leo kwa siku ya leo, basi niweke kando gazeti hili na sasa niangazie kwa upande wa gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo, ukurasa wa mbele. La bandari limekwisha, serikali kufanyia kazi maoni ya wananchi, wasomi Zitto watoa mawazo pa kutokea. TPA wizara zaondoa hofu, za fanua uzushi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Wachafuzi CCM sasa hadharani, vigogo upinzani waguswa, mzee Makamba atia neno. Pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Na majaji wa mbana Rostam, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Na NEMC yaadharisha waishio fukweni, pia habari hiyo katika ukurasa wa 16. Na mkuu wa gereza adaiwa kupiga askari, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 katika gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Lakini bandari maneno yameonyesha rangi zetu, pia habari hiyo katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Na muonekano wa gazeti la Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Naweka kando gazeti hili sasa na angazia kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kubwa ni Hemedi wahalili tumieni Kiswahili sanifu, abainisha fursa za lugha hiyo ulimwenguni. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti ya Habari Leo, Zanzibar Leo. Mwezi wa 16 mfunguo 3 mwaka Kiislamu ikionyesha hivyo katika gazeti Zanzibar Leo. Lakini ajira za uhakika zipo kwenye ujasiriamali Soronga, habari hiyo katika ukurasa wa 3. Zanzibar Book Fair kufanyika Oktoba, habari katika ukurasa wa 3. Na mfalme wa Zulu akanusha madai ya kutiliwa sumu, pia habari hiyo katika ukurasa wa 9 katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini Majaliwa awanyoosha makatibu tawala, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Habari picha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akishuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya msaada uliotolewa na Umoja wa Ulaya yenye thamani ya shilingi bilioni 455.09 na kupewa msaada wa bajeti kiasi cha shilingi bilioni 117.036 kwa mwaka wa fedha 2022/23 kutoka Umoja wa Ulaya, ikionyesha habari picha katika gazeti hili akishuhudia mikataba ikiendelea kusainiwa katika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, waziri azionya taasisi za dini, amtaja Zumaridi ukiukwaji wa maadili. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lissu asema nia urais iko pale pale. Lissu asema nia urais iko pale pale. Mbadala wake atawania ubunge, achambua kikokotoo cha mafao. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Rais Samia aahidi usimamizi mkali wa matumizi trilioni 1.7 zilizotolewa na AU. Habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Nipashe. Lakini majaji wamvaa Rostam tuhuma dhidi ya korti, habari katika ukurasa 19. Lakini Majaliwa awapa jukumu madasi kukabili ushoga, habari hiyo katika ukurasa 19 katika gazeti hili. Lakini kuna habari picha ikionyesha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akishuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya msaada uliotolewa na Umoja wa Ulaya EU kati ya Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Natu Mwamba kulia na balozi wa EU nchini Manfredo Ikiwa ni habari picha ikionyesha namna wakiendelea kutia saini hiyo mikataba mitatu ambaye wameweza kusaini hapo jana, ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano kwa siku ya leo ukurasa wa mbele katika gazeti Nipashe. Basi sasa naweka kando gazeti hili na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo na burudani wengi hivi sasa wakivutiwa hasa kunako sajili ambapo klabu za ligi kuu Tanzania bara, Zanzibar, lakini hapa Afrika hata barani Ulaya basi zimeendelea katika kipindi kabisa cha kuboresha vikosi vyao katika dirisha la usajili hili kubwa, kuhakikisha kwamba wanavyoanza ligi basi wanakuwa na wachezaji bora, wataanza na msimu bora na hatimaye kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo sasa hivi ni harakati za usajili. Katika gazeti Mwanaspoti ukurasa wa mbele nasema usajili wa Onana Man United balaa, ikiandikwa hivyo. Lakini viwango Paul Pogba na wenzake walivyoshuka thamani, bila shaka thamani zao zimeshuka kutokana na Paul Pogba toka ondoke Manchester United kujiunga na kibibi kizee cha Turini Juventus. Basi hajaonyesha kiwango kile ambacho wengi walikusudia kuona alichokionyesha kiwa Manchester United, basi angeendelea nacho kule Juventus, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, hivyo thamani yake imeweza kushuka. Kumekucha, Simba yaingilia usajili Yanga. Simba yaingilia usajili Yanga. Jezi namba 6 atumiwa mkataba, Mayele akesha na viongozi. Habari hiyo pia katika ukurasa wa pili katika gazeti ni Mwanaspoti. Lakini Kagera Sugar ya beba Mbeya City na Geita na kocha wa Stars pia ikiandikwa hivyo. Lakini njia mpya za Simba Kafu ikiandikwa hivyo. Na kwa nini mechi zote Tanga? Kwa nini mechi zote Tanga? Ikiandikwa hivyo kwa alama ya kuuliza. Ikumbuke katika fainali ya FA basi imeweza kuchezwa kule Tanga, lakini bila kusahau tuzo pia za msimu zimeweza kutolewa kule Tanga, lakini wanasema sasa mchezo wa ngao ya hisani itaenda kuchezwa Tanga. Wengi wanahoji wadau wa michezo, kwa nini ni Tanga, lakini mikoa mingine ipo inahitaji kuona mashindano yakipelekwa huko. Nao mashabiki na wadau wa michezo katika mikoa mingine wakaweza kushuhudia hasa timu zao zikimenyana live. Na nikiangazia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, gazeti Mwanaspoti nasema ubabe Big Six ikiandikwa hivyo. Lakini Onana Al Nassr yaweka hela kuibania Man United. Je, Onana huyu mlinda mlango wa Inter Milani ataenda huko Al Nassr ama Manchester United? Bila shaka tusubiri mpaka atakapokuja kufungwa dirisha la usajili, tutajua huyu golikipa ataelekea leo Cameroon ataelekea wapi. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Robertinho anogesha usajili Simba Sports Club, hatua na Brazil mdaka risasi, mastaa wapya wa wasili yatoa sababu kwenda Uturuki. Awasili na Brazil mdaka risasi. Lakini Yanga yabeba medali makombe safari ya Malawi. Yanga yabeba medali makombe safari ya Malawi, ikiandikwa hivyo katika gazeti Nipashe. Naweka kando gazeti Nipashe, sasa nageukia kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, habari za michezo kurasa za nyuma. ZAFF ya mtunuku tuzo ya maisha, ikiandikwa hivyo. Lakini Hemedi, changamoto isiwe chanzo cha migogoro, ikiandikwa hivyo. Na FIFA yaipongeza JKT Queens, timu ya wanawake hii mara baada ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, basi FIFA imeipongeza. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo na sasa naangazia kwa upande wa gazeti la Raia Mwema, habari za michezo kurasa za nyuma. NMB Yanga wasaini makubaliano ya kusajili wanachama na mashabiki. Lakini maofisa habari Yanga Simba ni kukera tu, wanajikita zaidi katika kudonoana. Ni kazi ambayo sasa imeshuka thamani, matokeo yake utoto umekuwa mwingi.
Ikiandikwa hivyo katika gazeti Raia Mwema, muungwana michezo, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Na ikakando gazetini na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo kurasa za nyuma. Ngoma anukia Msimbazi. Lakini Dr. Mpango kufungua tamasha la ushairi, habari katika ukurasa 21. Na bani ya mng'ang'ania Harkeni, pia habari hiyo katika ukurasa 22 katika gazeti Habari Leo. Bodi ya ligi rekebisheni viwanja vyenu, lakini nyota wawili Senegal watua Azam. Na habari picha inaonyesha mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat kulia akimtambulisha mshambuliaji Alassane Diao kutoka Senegal baada ya kusaini mkataba miaka miwili Dar es Salaam jana. Lakini mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat kulia akimtambulisha beki Cheki Sidibe kutoka Senegal baada ya kusaini mkataba miaka miwili Dar es Salaam jana. Ikiwa pia habari picha hizo Popat akiwatambulisha hao wachezaji ambao wamekwisha saini ndani ya wakamikate hao Azam FC ama tunaita wana lambalamba. Naweka kando gazeti Habari Leo na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Mwananchi, habari za michezo kurasa za nyuma. Fabrice Ngoma anukia Simba licha ya kuwepo na tetesi mbalimbali hasa kihusishwa kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Basi gazeti hili linasema Fabrice Ngoma anukia Simba, ikiandikwa hivyo. Lakini sababu mbili zaibakisha Yanga da. Bila shaka katika maandalizi ya kuanza kwa msimu mpya, basi huenda Dar es Salaam Young Africa wakabaki Avic Town Kigamboni, wasiweze kusafiri kwenda kuweka kambi nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa sasa amesema tumeshamaliza kuungana na kwa sasa tumeshamaliza kuagana wachezaji ambao hatutakuwa nao, na kinachofuata ni kutangaza vyuma tulivyovisajili kwa ajili ya kuturudisha furaha msimu ujao. Ni kauli ya afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ahmed Ali akisema sasa zile thank you zimeshaisha. Kwa hiyo kilichobaki ni kutambulisha wachezaji kwa ajili ya msimu mpya, ikiandikwa katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na kufika hapo na tamatisha wasasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrim Kumbata. Nikumbushe nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo, gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyofuata.